Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka pale Jubilee Party. Juzi tu Jeremiah Kioni alimsuspend Kanini Kega pamoja na Sabina Chege kutoka chama cha Jubilee Party, lakini sasa siku hii ya leo kama vile unaona hapo kwa screen, tayari Jeremiah Kioni pamoja na David Murathe wameweza kuwa expelled ama wameweza kupewa expel na Kanini Kega pamoja na Sabina Chege. Mambo yanazidi kuchemka pale Jubilee Party, mtazamaji, na unafahamu kwamba kuna Secretary General wawili, lakini pia kuna party leader wawili. Una wale ambao wanajua ama wanaamini kwamba Uhuru Kenyatta ndio party leader wa Jubilee Party, lakini pia kuna wale ambao walimchagua Sabina Chege kama party leader wa Jubilee Party. Na sasa hii furugu imekuja wakati ambapo unafahamu kwamba Monday tarehe 22 Uhuru Kenyatta alikuwa ametangaza kwamba watakuwa na mkutano na viongozi wa Jubilee Party pale Bomas, lakini baada ya kuzuiliwa hapo jana na kuambiwa kwamba kunafanyiwa renovation, waka change venue na wakasema kwamba watakuwa hiyo siku ya Monday tarehe 22 mpaka watakuwa wanafanya mkutano hata kama watafanyia private venue.